Mtukufu Chifu, kama ambavyo roho na damu ya Kopaku ilivyotariwa bila hatia, ndivyo inahitajika roho na damu ya mzaliwa wa kwanza wa chifu wa himaya hii kama fidia na kafara.
Unasemaje Ngalewa? Mimi ni mtoto wangu wa kwanza kwa sababu ya huo mzimu wa Kopaku? Siwezi. Nitawezaje kulinda himaya hii kama nitashindwa kumlinda mtoto wangu? Halafu wewe ulishawahi kuniambia umeudhibiti mzimu.
Mtukufu Chifu, nimetuliza mzimu wa Kopaku kwa muda mrefu sana ili kukupa muda wa kufichua ukweli juu ya kifo chake, lakini mpaka sasa bado hatuna majibu. Nikwambie tu Chifu, Kopaku atarudi akiwa na kasi na nguvu mpya ya mauaji. Pengine himaya yote itaangamia.
Nipo tayari himaya iangamie, lakini sio kumtoa mwanangu. Zaidi ya hapo Ngalewa, nimeshtuka. Wewe ni msaliti. Nadhani mipango hii unaipanga wewe na Binyanza. Nasikia mnakaa vikao vya siri. Hata wewe unaweza kunisaliti.
Samahani mtukufu Chifu, nilikula kiapo kulinda na kuheshimu ukoo wa kichifu wa himaya ya Mantare. Hata siku moja katika dunia hii na hata katika uhai mwingine sitovunja kiapo changu.
Ninaheshimu kiapo chako ulichokula na mababu. Vinginevyo sasa hivi ungekuwa unanyongwa. Ondoka. Ondoka Ngalewa, na usije kurudi ndani ya himaya hii tena. Ondoka!
Jamani, hali zenu? Hamjambo?
Mwana wange kazi. Mwana wange. Omwana wange Kabula. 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 Kabula wangu.
Mume wangu, hivi una taarifa zozote za nyumbani?
Taarifa gani?
Wakati nimeenda kutafuta mboga, nimekutana na watu wamenipa taarifa za msiba za nyumbani kwenu.
Msiba nyumbani?
Ndio.
Nani amefariki?
Nimepewa taarifa ya kwamba Kabula amefariki.
Mbona alikuwa mzima tu, amefariki lini?
Hata mimi nilipopewa hizo taarifa nimepata mshangao sana. Ndio maana ikabidi nirudi kwanza nyumbani nikupe wewe taarifa hizi.
Huyu lazima ni mama. Sasa ngoja.
Nimekuita hapa, kuna taarifa zinasemekana kuwa unakuja mara kwa mara katika himaya na unahitaji kuonana na chifu. Ningependa kufahamu ni taarifa gani hizo ambazo unataka kupeleka kwa chifu?
Mimi sijawahi. Sijawahi kuja kwa chifu.
Usisubutu kuniongopea. Ukweli wako utakuweka katika mikono salama. Naomba uniambie ukweli, ni nini kinachokuleta ndani ya himaya na unataka kuzungumza nini na chifu?
Mimi nilikuwa nataka tu kumwambia kuwa Maginga anajihusisha na mahusiano na mtoto wa chifu Zengeni.
Unamaanisha Maginga ana mahusiano ya kimapenzi na Zengeni? Una uhakika na hizi taarifa?
Mlinzi mkuu, ndio hicho. Hakuna kingine nilichokuwa nataka nimwambie.
Nikimwambia ukweli nilichotaka kumwambia chifu kuhusu kumpindua, si ataniua huyu?
Sawa, unaweza kwenda.
Asante.
Mbona unaonekana una mawazo sana?
Unaniuliza mimi? Ina maana utambui kilichotokea? Alafu ni mara nyingi umekuwa ukija kwangu ukiwa katika umbo kama hilo. Sidhani kama ni sahihi kuzungumza na mimi ukiwa namna hiyo. Hapo sasa tunaweza tukazungumza. Hivi Nyanza, ni kitu gani ambacho unakifikiria katika akili yako?
Kivipi?
Chifu amejuaje kuhusu uwepo wako? Na amejuaje kwamba mimi na wewe tunawasiliana?
Inawezekanaje? Na nani atakuwa amemwambia?
Nikuulize wewe Nyanza, ni watu wangapi wamekuona ukiwa ndani ya himaya ya Mantare? Unajua fika kwamba ni hatari kwako wewe, ni hatari kwangu mimi, ni hatari kwa kila mtu. Lakini bado umeruhusu kuonekana. Bado umeruhusu watu wajue uwepo wako. Nyanza, mchezo unaocheza ni mchezo wa hatari. Kuwa makini sana, kwa maana chifu ameshajua na hivi karibuni ataanza kukutafuta. Unaponiona mimi hapa, niko njiani naelekea nyumbani ili kutoka ndani ya himaya ya Mantare. Na yote haya ni kwa sababu yako.
Ngalewa, punguza wasiwasi na hofu. Hata kama chifu amejua, mimi hantishi kwa lolote. Pole sana kwa yaliyokukuta, lakini hivi punde chifu atajua umuhimu wako katika himaya hii.
Ngalewa mama ye, ngalewa wo, ngalewa, ngalewa mama wo, ngalewa, ngalewa mama ye.
Hata kama chifu amejua, hii hainitishi tena. Hii ndio njia nzuri ya kuanza kazi. Mantare lazima iwe mkononi mwangu.
Niache! Niache!
We mama wewe.
Tulia.
Umenitoa mimi kafara umeshindwa. Umeona sasa umle nyama mdogo wangu. Mimi nakwambia utamtoa mdogo wangu. Wewe.
Mimi sijui chochote mwanangu. Mwanangu Kabura nampenda sana. Mimi sijui chochote, niamini mimi.
Unajua viache. Sasa nikwambie. Nakupa siku mbili. Usipomrudisha mdogo wangu. Usipomrudisha mdogo wangu, hicho kichwa hicho halali yangu. Utanijua mimi ni nani.
Umepajuaje hapa? Na wewe ndo ulisema umechukua nguvu zangu na una uwezo wa kunirudishia. Nahitaji unirudishie nguvu zangu. Nateseka, nimeshachoka kuishi maisha haya. Na kati kipindi nilikuwa na nguvu zangu, nilikuwa na uwezo wa kufanya kitu chochote kile na muda wowote, lakini mpaka sasa hivi nateseka.
Kitana, mimi ndo niliyechukua nguvu zako na nina uwezo wa kurudishia muda wote ule, lakini sio kwa sasa. Nakumbuka mimi ndo nimefanya mpaka leo wewe uwepo hapa.
Kitana mama oh kitana. Kitana eh kitana. Kitana mama oh kitana. Kitana oh kitana. Kitana mama.
Mwenye mkuu, umethubutu vipi kumuingiza mtu kwenye himaya yangu bila ya mimi kunipa taarifa?
Mtawala wangu, nakiri kosa nililolifanya, lakini hata hivyo bado napatwa na mashaka. Ni nani aliyekufikishia hizo taarifa kabla yangu? Kwa sababu nilichokitenda nilitegemea lazima nije kukupa taarifa.
Wewe unajua mimi na himaya ya Mantari tuna ugomvi mkubwa tena wa jadi. Unawezaje kufanya kitu kama hicho?
Ni kweli himaya ya Mantari hatuko nao sawa, na ujio wa Ngalewa ilikuwa sina budi kumsaidia kwa sababu yule ni ndugu yangu tena wa damu, na hata alipokuja kunielezea shida yake ilikuwa sina budi kumsaidia, na baada ya kumsaidia nilitegemea nije kukupa wewe taarifa.
Sitaki tabia hii ijirudie tena. Wewe ni kiungo muhimu sana kwenye himaya yangu. Umenielewa?
Nimekuelewa mtawala wangu. Naomba unisamehe sana na haitojirudia tena kosa kama hili.
Ahena Mantare.
Na kwako pia. Zengeni, naona umebadilishiwa mlinzi. Vipi? Yule wa mwanzo yuko wapi?
Chifu kuna majukumu mengine amempatia. Hivyo basi, kuanzia sasa mlinzi wangu atakuwa ni huyu. Zumo, kila mara huwa nakuona unaingia na kutoka ndani ya himaya. Tena ukiwa peke yako bila hata kuwa na mlinzi. Unaendaga wapi?
Tumeanza lini kufuatiliana Zengeni? Mbona unatoka unaenda kumlivia wako Maginga? Sasa basi, kuanzia leo sihitaji uwe unaenda kwa Maginga. Na kama utazidi kwenda, basi nitamweleza chifu.
Menza, pole sana.
Pole? Pole ya nini?
Nachojiuliza, unawezaje kukaa na mwanaume ambaye hawezi kukutimizia haja za kimwili?
Mambo yangu mimi na mume wangu wewe umejuaje?
Ni nani zaidi ya Manyakenda kwenye hii himaya?
Manyakenda? Sawa. Unaweza ukaenda.
Sawa, lakini mimi
wewe Wadeka, si nimeshakwambia uende. Nenda. Hivi huyu Manyakenda hizi taarifa za mume wangu amezitoa wapi? Hii ni aibu kabisa hapa ndani ya himaya.
Binti yako amenikosea sana. Anashindwa kutambua mipaka yake kwangu. Yaani anakutana na mimi njiani zingine ananiinulia mkono kutaka kunipiga.
Lini?
Mimi nilikuwa kwenye matembezi yangu. Nakutana naye sijui hata anazungumzia nini. Ananyanyua mkono wake na kutaka kunipiga.
Ina maana huyu mtoto hajui kama usingizi wangu?
Labda hujamuelewesha kuhusu hilo.
Usijali malkia wangu. Cha kufanya nitamuita Zengeni, nitaongea naye na kumkanya mara moja. Hizi tabia za ajabu ajabu sitaki kuziona tena.
Mimi wala sijapenda alichonifanyia. Ananidharau mbele ya Nzula.
Chaba, ile kazi nilokuambia sasa imewadia. Ni jukumu lako kulitekeleza.
Nipo hapo kukusikiliza Kilemba.
Nahitaji usambaratishe mahusiano ya Zumo na Zemina. Fanya unachoweza ili mahusiano yao yafe.
Hii inawezekanaje? Unajua fika kwa Zumo na Zemina anapendana sana. Naanzaje kuwagombanisha wale watu? Nibadilishie kazi. Hiyo siiwezi Kilemba.
Wewe si unahitaji nikae na siri yako? Hilo sasa ni jukumu lako, sio jukumu langu kwa sasa.
Wewe tena. Hivi wewe unataka nini kwenye maisha yangu? Nimeshakwambia usinifuatilie, unataka nini kwenye maisha yangu? Nazungumza na wewe.
Maginga, sasa ni muda wa kufahamu ukweli.